Hapo sasa
Sasa tunakuja nikupe kitu hiki ambacho nataka kupatia cha mvua.
Kumradhi,
Waliniuliza juzi shirika la habari la Tanzania TBC.
Na mimi nakuuliza hapa, mvua ina sababu kwenye huu mchezo? Mvua ni sababu ya kufanya Simba ashinde kwenye huu mchezo?
Yani ndo kitu ambacho watu wameamini sana.
Na mimi pia nimeaminishwa hivyo tangu zama na zama, mvua ya Simba hiyo.
Hata mimi wakati nakuwa nakikuta mvua inanyesha, Simba na Yanga wanacheza, basi wanasema Simba leo uhakika sana.
Uhakika
Lakini watu wamehusisha kwenye imani za kishirikina kama wanavyotamka sana.
mno, ambako umeniambia ni mambo ya jadi.
Hizi katika elimu za mila na jadi sio uchawi. Ndio nataka nikupe jibu leo na wewe mwingine pia apate kujifunza.
Sawa. Sawa.
Kumbuka kwamba nimesema Yanga ni moto na Simba ni upepo.
Na Simba ni upepo.
Maana hapa nazungumzia kwamba ukitamka neno Simba linahusika na sayari gani? Linahusika na sayari ya upepo.
Okay.
Sawa? Ukitamka neno Yanga inahusika na sayari gani? Inahusika na sayari ya moto. Sawa?
Sawa.
Sasa mvua ni maji ambayo ni sayari ya maji. Sasa je, kama maji yanakuja katika upepo na moto, kipi kitaangamia?
Kwenye mvua. Yaani mvua inapiga. Alafu hapo kuna upepo, hapo kuna
Hapa kuna moto, kipi kitaangamia?
moto utaangamia.
Moto utaangamia.
Kwa sababu utazimwa.
Aha. Sasa hapa ndipo ambako watu wakaamini sana kwamba Simba analoga mvua ikishuka. Tumeelewa vizuri. Kwa hiyo na maana kwamba Simba na Yanga wanapocheza alafu ikatokea hali ya mvua, maanake mvua inaposhuka tunasema kwamba sayari ya maji imesababisha jambo lake katika huo muda.
Okay.
Kwa hiyo sasa sayari ya maji inapokuja katika vitu hivi viwili vyote havina urafiki na maji. Upepo hauna urafiki na maji na moto pia hauna urafiki na maji.
Moto.
Lakini tunaangalia katika kuathirika, kipi kitaathirika zaidi? Kwa maana moto utaathirika zaidi.
Ambao ni Yanga.
Kwa ambao ni Yanga. Kwa hiyo ndio maana watu wamebakia na rekodi kwenye vichwa vyao kwamba Simba inapocheza na Yanga mvua ikanyesha, maanake Simba itapata matokeo.
Na nasikia imepata sana.
Hiyo
Yaani mimi ukiacha tu kuambiwa, lakini naambiwa pia kwamba mara nyingi Simba kwenye mvua, hata sio kucheza na Yanga tu, hata kucheza na timu nyingine, alafu kuwa kuna mvua ya aina fulani, kuna dalili nyingi ya Simba kuwa comfortable na kisaikolojia, kuamini kwamba oya mvua yetu jamani.
Sasa
Lakini kwenye mechi ya Simba na Yanga ndo inasemwa zaidi kwamba da, na hata ukiongea na mashabiki wa Yanga kukipiga mvua kacheza na Simba, nakwambia tutuboi
Sasa kuna kitu kingine ni kuongezea. Mechi inachezwa Jumapili saa 11 jioni.
jioni. Sasa hapo tumeshaenda kwenye namba, tumeenda kwenye hali ya hewa ambapo mvua, sasa tunaenda kwenye muda.
Kwenye muda.
Kitu cha hichi kitu cha tatu nanilisha nini?
Yani kama dakika moja sole nikuchukulie kitu fulani hapo.
Nikusaidie nini? Chukua. Bwana icon hapo, najua wewe unajua nini cha kufanya mzee wangu.
Nipatie kitu zaidi.
Alafu sogea nacho ile begi lako njoo nalo mpaka hapa. Sogea na begi lako mpaka hapa.
Hiki kinatosha tu.
Kinatosha eh? Unawasha simu, si ndio?
Kinatosha tu. Vitu vingine tunaikaga humu tu kiurahisi. Sasa nikwambie kitu kimoja ambacho kwa wakati simu yangu inawaka ni kwamba wachezaji wa mbele wale ambao wanategemea kufunga magoli kama mafuadi, mawinga au yani of course timu nzima inaruhusu kufunga, lakini kuna specialist ambao
Ndio. Wapo pale kina Baleke, John Bocco, kina Moses Phiri.
sasa hao pia wanaamua matokeo kupitia nyota zao. Sawa? Kwa sababu kwamba Jumapili kutoka saa 1 asubuhi mpaka saa 7:59 mchana nategemea kwamba malaika wanayoongoza hapo wote ni wanaume. Kinyota.
Saa 10, saa ngapi?
Jumapili
Siku ya Jumapili.
kutoka saa 1 asubuhi anaongoza malaika Shamsi.
Hebu tolee mlio kidogo, naweza kapiga mlio mkali.
Usijali.
Shusha mlio hapo afadhali.
Nishasahau hilo.
Alafu nipe darasa kwamba saa 12 au saa 1.
Nataka nikupe tu hichi kitu dakika moja. Jumapili saa 11. Sasa Jumapili kutoka saa 1 asubuhi mpaka saa 7:59 mchana.
Pale.
Kwamba mchezo unaonesha kwamba ni malaika anayeongoza ni wanaume tupu. Yaani anakuja malaika Shamsi akiwa wa kiume, anakuja sijui Mushtara wa kiume, anakuja sijui Kamari wa kiume, anakuja Utwaridi wa kiume, anakuja Milhi wa kiume, anakuja Zohari wa kiume, Zuhura wa kiume, wanajipanga hivyo. Sawa? Lakini ikishatoka saa 8 kwenda mbele anakuja tena Shamsi akiwa na jinsia ya kike.
Saa 7 tunakwenda saa 8. Mambo yanabadilika.
Mambo yanabadilika.
Wanakuja wanawake sasa.
Na wanawake. Yaani wao wanabadili jinsia, wanakuwa wanawake.
Wale wale wanabadilisha jinsia.
Sasa kuna kitu kimoja nachokupa hapa, kwa mfano saa 11 Mchezo unachezwa Jumapili, kuna malaika anaitwa Kamari ambaye ndio anakuwepo ndani, yani ndo yani yeye Mwenyezi Mungu ndo kampa kazi ya kusimamia ulimwengu katika muda huo.
Ndio muda wake huo. Kama leo.
Yani wao nao malaika wanaingia, yani wanaongoza ulimwengu kwa shift kila saa.
Kwa shift Inayo kwake.
Yani kila saa, yani kwa wiki kila mmoja ana siku yake kama siku maalum, lakini ndani ya ile siku kila baada ya saa moja anatoka malaika huyu anaingia malaika huyu. Kwa saa 11 mchezo unaanza, anaingia malaika Kamari. Kamari ni malaika ambaye huyu Kamari anaingia ni mwanamke, jinsi yake ni ya kike.
Kwanza mwanamke.
Kamari anapoingia anakwenda kusimamia muda ule. Kwa maana chochote kinachofanyika ndani ya ule muda kinakuwa cha kwake. Si kama naeleweka vizuri.
Misha kupata.
Kwa hiyo mwenyeji Kamari ni malaika anayesimamia mji au nyumba. Si unaelewa vizuri?
Vizuri.
Kwa hiyo mwenyeji ndio anahusika sana na yule malaika. Sasa mwenyeji wa mchezo ni nani?
Simba Sports Club.
Simba. Sasa unajua kitu kingine ambacho nakuongezea, watu wanaamini kwamba Simba akicheza Jumapili anapata matokeo.
Sana.
Si umeelewa vizuri? Sasa kama hapa matokeo kwa mfumo huu unayaona kwa sababu kwamba Kamari anakuwa yeye anahusika katika mji na anadili na mwenyeji sana katika huu muda. Kwa maana kama hivi mama anaangalia mwanae, kwa sababu huyu malaika atakuwa ni mwanamke na atakuwa amesimamia nyumba. Je, mwenyeji wa mchezo ni nani?
Simba Sports Club.
Hatomwangusha, atambeba kwa bahati.
Kwa bahati ya.
Si umeelewa vizuri?
Sawa.
Kwa hiyo maana anapombeba kwa bahati, kwa hiyo pia sasa nakuja, je, malaika wachezaji ambao nyota zao zina mfumo wa kike kama vile JV, si umenipata vizuri hapo eh?
Ahe.
Nataka nikupe hiyo uweze kuielewa kwa umakini. Kwa maana mbele sasa kuna Dhohari.
Kuna mtiti mbele.
Yaani baada ya saa 11, saa 12 yuko malaika gani?
Ehe.
Zohari.
Zohari ndo anaingia pale.
Huyu Zohari anasimamia akina nani? Anasimamia J na V.
J na V. Kwenye zile zenye bahati.
Yaani kwa mfano, Kwa mfano hapo unampanga Jean Baleke, anaweza kukupa goli. Tena hasa kama anatokea sabu.
Kwa sababu malaika wake ndo anasimamia.
Yaani kwa mfano akitokea sabu maana yake atakuwa anaingia saa 12.
Okay.
Si umeelewa vizuri?
Na kupata uzuri.
Unampanga John Bocco, anaweza kukupa goli.
Anakupa watu.
Si unanipata hapo? Tunachokwenda hesabu zinakwenda hivyo. Wachezaji wa JJ yani tuseme kiujumla kwa muda huo wanapata matokeo.
Kwa hiyo kama timu, kama kwenye kikosi cha Simba na Yanga kuna wachezaji wenye alfabeti hiyo, ni vyema wakapata nafasi sana muda huo.
Na
Umemtaja Baleke, maana yake ni Jean Baleke, lakini umemtaja JV, umemtaja John.
yani kama JV, B, hata B pia inabeba kazi. Yani kwamba katika muda huu ninaikueleza, hata huyu Robertinho ambaye tumemzungumzia kama kocha mwenye shida nuksi, hana bahati nzuri, lakini muda huu ana uwezo wa kufanya kitu kizuri kwa sababu nyota yake ipo katika inayogawanyika kwa mbili, ni nyota yenye shida.
Hana bahati nzuri.
Huyu malaika Zohari ni moja katika malaika anayesimamia pia nyota yake.
Okay.
Si umenipata vizuri?
Kwa hiyo ndo muda wake kufanya mambo yake sasa yaende sawa.
Kwa hiyo ina maana kwamba hapa ndipo unapokuta kwamba mtu fulani anaweza kaongea kitu kama mnajimu, lakini baada ya matokeo watu wasimuelewe. Lakini mimi nawaambiaga shida ni nini? Shida ni muda, kwamba wa mtu kupewa nafasi kusema kitu kwa upana ambacho mtu anaweza kaelewa nini kinakuwa. Kwa hiyo kwamba ikifika saa 12 Robertinho ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa kwa sababu kwamba malaika anamruhusu kufanya hicho kitu.
Sasa Malaika Dhohar.
Zohari ambaye yeye pia anamsimamia huyu katika mifumo ya kuendesha maisha, sawa.
Sasa
Sasa huyu malaika anakuwa ni wa kike na ni wa udongo. Na sasa na mvua ikishuka, udongo na maji ni vitu vinavyoshirikiana.
kabisa.
Sawa? Kwa hiyo Robertinho ni udongo, nyota yake. Ina maana mvua ikishuka inambeba zaidi na muda utambeba zaidi. Anaweza akakaa akaisoma timu kama anakuwaga mtu ambaye labda anakosea kwenye hesabu zake, lakini siku hii anaweza kufanya hesabu ambayo kuitegemea.
Okay.
Kikawaida kwenye mpira watasema fulani pale kamsaidia. Ndio vitu ambavyo vinakuja. Kwa hiyo ukicheki game unaweza kuipa asilimia 55 Simba na 45 kazi ya Yanga.
Sasa bwana mtazamaji wa Lokoma Radio Online, nipo na fundi kweli mnajimu wa kimataifa kutokea mkoani Morogoro, mwite Ally KK, maarufu kabisa kama Ally KK. Na ukimfuata pale Instagram wewe andika tu Ally KK 2021, nenda pale TikTok andika Ally KK, unganisha hivyo vitu vyote 2021. Lakini hapa mjini YouTube kwenye akaunti yake ya YouTube andika tu Ally KK acha space andika TV. Unaweza ukapata elimu nyingi, mafundisho mengi na kila kitu. Na yeye kwake anasema haya mambo sio uchawi wala sio ushirikina. Haya ni mambo ya elimu. Elimu za zamani, elimu za jadi, utamaduni na mila na desturi. Haya ndio mambo unaweza kupata hapa. Kama una shida ya biashara yako haikai sawa, una shida ya ndoa yako haikai vizuri, una shida ofisini kwako na mambo yanafanana na hayo, wakati mwingine unaweza kupewa ushauri mwingi huku mjini Dar es Salaam, lakini mambo mengine yanaamuliwa kwenye vichwa vya watu ambao wana elimu maalum kabisa kukusaidia. Herufi yako ina maana halisi kwenye maisha yako. Umeona amemzungumza hapa kocha wa Simba Robertinho, lakini pia amemzungumza Gamondi, lakini pia amekagua kwenye hesabu jina la Simba na Yanga, amepata hesabu zake. Lakini sio hivyo, amekwenda mpaka kwenye hali halisi ya hewa itakavyokuwa, namna ambavyo Simba anahusishwa sana na club, na mvua inahusishwa sana na klabu ya Simba kupata matokeo mbele ya Yanga. Amezungumza ni kwa nini hiyo hali inatokea, lakini sio hivyo tu, ameenda mpaka kwenye saa, muda, mechi ni tarehe gani, saa ngapi, wachezaji wa aina gani waingie waanze kwenye mchezo, malaika gani yupo kwenye muda fulani. Mpaka sasa naomba niseme Yanga na Simba, Simba na Yanga, Simba na asilimia 55 za kushinda mchezo, Yanga na asilimia 45. Mambo mengine hujitokeza kwenye muda wa mchezo unavyoendelea, lakini kwake yeye kwa picha ya jumla anaiona mechi ina sare ama Simba apate matokeo.
Kweli.
Kuna kitu hujakisema hapa?
Hapa kitu ambacho sijakisema ni kutumia wachezaji wenye bahati, ambalo ni kosa lingine, kwa sababu utakuta kama Simba kuna Shabani Chilunda.
Okay, sasa.
Nilisema hiki kitu kabla ya ligi kuanza.
Ndio.
Sababu na wachambuzi walimzungumzia huyu kwamba alikuwa hajacheza muda mrefu na nini, lakini katika wachezaji ambao wanaweza kukupatia kitu chochote kwa sababu wana maisha yenye bahati siku zote ni kama huyu Shabani Chilunda.
Ndio.
Kumbuka huyu ni sayari ya upepo.
Ndio.
Na leo hii nikupe tu zoezi dogo ambalo ukitaka kuelewa. Kwa mfano, ukimchukua Clatous Chota Chama ni sayari ya upepo, japokuwa yeye namba 3, Chilunda namba 7.
Okay. Okay.
Ukimchukua Shomari Kapombe ni sayari ya upepo.
Okay.
Sawa? Ukimchukua Gadeli Maiko ni sayari ya upepo. Yaani unapokuta GS au CO, sawa? KW, hizo ni sayari ya upepo. Kwa tazama hao watu wanapokuwa kwenye chochote ambacho wanafanya, kama kinahitaji umaarufu au chochote kile, utaona ni watu ambao mara nyingi wanatoboa kiurahisi. Sasa ni namna tu wa makocha kugundua. Kwa mfano kama Chilunda wanapomweka benchi, kuna wakati wanajipotezea bahati, lakini mtu ambaye angefanya kitu kizuri sana.
Kwa maana yake ni kwamba Robertinho anatakiwa amwangalie sana Chilunda,
Anampotezea muda kiukweli. Mimi nasema ni mtu mwenye bahati, kwa anapopewa nafasi yule lazima atafanya kitu kwa sababu bahati hiyo anayo.
ila ana bahati.
Kwa kuna watu nilisema sasa muda tunaona unapotea. Kama kuna wakati kuna chombo kimoja cha habari kiliniuliza kabla Feitoto hajaondoka klabu ya Yanga, niliwaambia Feitoto akienda kwa sababu ni F atafuata njia za Frank Domayo. Kuna watu walinitusi sana pale. Ni kwa sababu walikuwa wanampenda mchezaji wao kwa wakati huo.
Lakini kwa maana yake
Lakini sasa hivi wanaona tayari Feitoto sio yule tena, hata timu ya taifa hayupo. Lakini si yeye ni yeye binadamu, bado ana uwezo wa kucheza mpira. Kwa hiyo akicheza mpira pale Azam watu wasingemuona, lakini kutokana mfumo wa nyota yake anatakiwa apande ashuke, apande ashuke, hawezi kwenda hivi moja kwa moja.
inasemwa anakwenda Simba yule. Akienda Simba ukimtazama kwa kinyota itakuwaje?
Yaani mimi ninachokuambia tayari yule ni F. Sawa? Na alichokitengeneza ilikuwa ni sehemu yake kubwa ya maisha. Kwa hata kama atakwenda Simba klabu ni kubwa, ataweza kuonekana, lakini sio yule ambaye ulimuona kabla.
Ndio. Yaani Feitoto Azam hata akienda Simba hatakuwa Feitoto wa Yanga.
Yaani kama kwani Frank Domayo unamkumbuka?
Kabisa. Mimi nimemshuhudia akicheza kijana tangu akiwa mdogo, katoka zake kazurura, katoka Yanga kaenda Azam, Azam Yanga, lakini baadaye kapotea kama upepo. Yuko na Mungu anasikia, lakini sote na yule haitwi timu ya taifa, umri mdogo, lakini tayari mambo yameisha.
Nimekupa herufi 6 hizo.
Sita kwenye zenye bahati na zenye bahati mbaya.
Hasa hizo ambazo zenye bahati mbaya, yani ambazo zina changamoto zaidi tusiite hivyo. Utakuta kuna kina Haruna Moshi Boban, kuna kina Bibu Kiombo, kuna kina Haruna Niyonzima, kuna kina Thomas Ulimwengu. Sawa vizuri. Yani so elimu yangu hutakiwi umize kichwa kupata majibu.
Alafu kweli namuona hapa Samatta yuko juu huko.
Sasa huyo si unaona ni M, ni mbwana, si ndio?
Bwana.
Ni moto huyo. Si umeelewa vizuri. Alafu Mungu alimsaidia kitu kimoja, alikuwa kama alipata akili kuvaa namba 7 sana mgongoni kwake.
Hivi namba zinacheza pia kwenye bahati.
Yeah, namba zinacheza.
Sasa hebu tumalizie ila namba hapa. Mfano unafikiri namba gani watu wakizivaa ambao au ambao wanazitumia tukielekea kwenye dabi ya Kariakoo zitakuwa zina maana sana?
Namba kuna namba yako kwanza husika, ni kila jina lako, jina ulopewa kuna namba husika.
Jina lina namba kama ulivyoniambia chama namba 3.
Ehe. Yaani kwa mfano kama tukimwita Mbwana Samatta, Mbwana Samatta namba yake ni 1, sio 7. Lakini kwamba yeye ni ukichukua sasa kama kuna kilichombeba kwenye 7 ni kitu gani? Samatta ni 7. Sawa? Mbwana ndio 1. Sawa? Ukichukua Ali ni 1. Sasa anaitwa Mbwana Ali Samatta, si ndio? Ali ni 1, Mbwana ni 1, lakini Samatta ndio 7.
7.
Na Samatta ndio neno maarufu katika maisha yake. Si umenipata vizuri? Unaweza kutaja Mbwana watu wasishtuke, wanajua tunamzungumzia Mbwana wa nyumba ya pili hapo. Lakini ukitaja Samatta watu wengi wanakuwa na umakini kwamba kuna kitu gani.
Yeah.
Si umeelewa vizuri?
Kuna mtu anatajwa mtu wa maana hapo.
Kwa hiyo Samatta ni 7. Na ndio maana hata tumefurahi sana kwenda zake Aston Villa, lakini hakuvaa namba 7 Aston Villa.
Sasa muda ndio umeisha.
Okay, sawa.
Nataka uniambie kitu kimoja. Bwana iko dakika 2 mshahara. Nataka uniambie kitu kimoja. Aishi Manula ni namba ngapi?
1.
A.
Aishi Manula ni 1, Ali Salim ni 1, Ayubu ni 1.
Ni 1. Safi sana. Hapa ikoje?
Unajua sasa hapo labda ndo muda umetukimbia, lakini tungeenda kwenye majina tuchambue sasa majina ili watu wapate kitu cha kujua, kwa sababu Aishi Manula, Ali Salim, Ayubu wote ni watu wenye misimamo, ni watu wenye kujiamini, wana fikra lakini wana wasiwasi sana na mashaka mashaka.
Wewe hatari.
Na hiki ni kitu ambacho kuna kipindi kinakuwa kikubwa afu na kipindi kinakuwa cha kawaida. Kwa hiyo unaweza kukuta kama AMY wote watafanya vizuri kipindi fulani hivi cha udogo, alafu akifika 28, 30 mpaka 33, 34 hawezi kuvuka salama. Hiki ni kitu ambacho sasa hivi anakitumikia Aishi Manula. Kama unavyomuona Ali Salim sasa hivi anavyocheza. Sijui yule Ayubu kwamba makadirio naye yuko kwenye umri gani. Lakini najua kama kwa sasa hivi Ali Salim atafanya vitu vingi tu vizuri, lakini na yeye vile vile anapofika 33, 34, kabla 35 lazima apite njia ngumu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo tu, watu baadaye wanakamata uchawi, lakini ni vitu ambavyo Mungu
Kaviweka.
katuwekea kabisa, wewe utakwenda utapita hivi hivi. Sasa unapovikuta ndo hujui, kwa sababu huwa hatutaki kupokea mabaya.
Djigui Diarra, Abdul Twalib Msheri, Metacha Mnata,
Yaani sasa Twalibu ndio hizo T. Si unaelewa vizuri?
Abdul Twalib anaitwa Abdul Twalib.
Abu Twalibu, lakini kwenye kazi umaarufu na mwaribu, si unajua vizuri he, lakini ni tuache hicho kitu kwamba kinachoumiza sana hapo.
Anaanza na A. Msheri.
Djigui Diarra ni D. DP, hawa ndio watu wenye nyota kamari. Hao ndio watawala wa nyumba. Si unanielewa vizuri?
Okay.
Kwa hiyo kama Djigui Diarra amepewa klabu kama vile Yanga, yeye ndio goalkeeper pale, manake kuja kumngoa kwenye nyota unaweza kumfukuza babako mwenye nyumba wewe ndani.
Inabidi uondoke kwanza.
Ala. Sasa ni kitu ambacho atakuwa ukijua hicho. Ni mtu muhimu kama maji ya kunywa ndani. Utamuondoaje kiurahisi rahisi? Na kundua kitu kimoja tu, nenda ofisi yoyote ukutane na mtu jina lake linaanza na P au D, utakuta ni mtu pendwa, hata kama anafanya kazi ya ufagiaji huko, lakini bosi yuko karibu naye.
Bwana, kuna mengi sana ya kuzungumza na fundi mwalimu. Mimi kwangu ni mwalimu mnajimu wa majina, nyota na maisha kwa ujumla. Mwite Al Khatibu Kilusungu, anatoka mkoani Morogoro, lakini maarufu zaidi kwa jina la Ally KK. Ally KK kwenye nyota ikoje? Maana tunauliza kwetu, tunauliza kwako.
Ali ni moja. Kwa hiyo KK ni Khatibu Kilusungu, kwa sababu hii KK yani mimi tuseme tu hii ni mpe nisiwe mnyima wa fadhila. Huyu ni Sudi Brown wa Clouds FM.
Sudi Brown wa Clouds FM.
Yeye ndio alisema bwana wewe Ally KK wewe ni mtafiti, kwa sababu kila alivyonifuatilia na kuniona akaambia hapana, wewe sio msoma nyota, wewe ni mtafiti. So kitu kwamba Khatibu yangu ina K kwenye maandishi ya baba yangu, sawa? Na he na Kilusungu ndio imezaa KK, lakini jina langu ni Ali. Kwa ndo Sudi Brown akitengeneza kwa Ally KK.
Nyota yako?
Nyota yangu ni punda, nyota yangu ni namba 1 moto.
Moto. Bwana, tumekuwepo hapa tangia mwanzo mpaka sasa nafikia tamati. Mimi ni Isike Fredi El Capitano, mzee wa nipe chafu nikupe safi, na kipindi hichi kimerushwa kwa nguvu ya fundi mitambo mwite Icon Wanaman, ambaye yeye ndiye anafanya kila kitu kione sawa sawa. Hii ni Lokoma Radio Online, hii ni Lokoma TV. Nenda pale Instagram andika Lokoma TV underscore utakuwa umenipata, lakini nenda pale Instagram andika Isike Fredi utakuwa umenipata na tutakuwa tumepatana pale, tutapiga story na mambo mengineyo mengi. Lakini pia Ali KK mnajimu, mtaalamu, mtafiti wa mambo ya elimu kidogo, yeye unaweza kumpata pale Instagram kama Ali KK 2021, lakini TikTok pia unampata kama Ali KK 2021, lakini pale mjini YouTube unampata kama Ali KK TV. Huko kote utafaidi vitu vingi sana. Hii ni Road to Kariakoo Derby kwa udhamini mkubwa kabisa wa tamthilia ya Wimbi. Wimbi series ama Wimbi ni tamthilia bora inayoruka kwenye kingamuzi cha DStv, kingamuzi cha kimataifa, ambako kwenye channel ya namba 160 Maisha Magic Bongo unapata kuiangalia tamthilia hii ambayo ndani yake ina vitu vizuri vingi vya kujifunza, kufurahia na kuburudika na familia. Lakini hii tamthilia inaruka kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Majira na muda ni saa 4 kamili usiku mpaka 4:30, lakini marudio ni kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 10 kamili jioni mpaka 10:30. Lakini kwa upekee kabisa Jumapili kuanzia majira ya saa 5 kamili usiku mpaka panapokucha unaweza kuangalia tamthilia hii marudio ya juma zima. Hii ni Lokoma kwa mara nyingine tena, hadi wakati mwingine. Mimi nasema hivi, ngoma bado nagwa, Simba Yanga.